Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi yanayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka niombe na yule ambaye anahitaji msaada wa Mungu wakati huu, na nataka nisome maandiko na tujue msingi wa kupokea msaada kutoka kwa Bwana. Msingi wa kupokea msaada kutoka kwa Bwana, maandiko yanaeleza katika kitabu cha Ibrania sura ya 11, unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unahitaji msaada wa Bwana jioni ya leo na wakati huu, ni lazima uamini ya kwamba yeye yupo na kwamba anaweza kukupa msaada juu ya jambo unalopitia. Lazima umwamini kwanza kwamba yupo na umwamini ya kwamba anaweza, kwa sababu maandiko yanaeleza kwa habari ya imani. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ukisitasita juu ya jambo unalolipitia kwamba Mungu hataweza, basi ujue ya kwamba Bwana hana furaha na wewe. Mungu hawezi kukufurahia, kwa sababu Mungu hataki mtu mmoja sitesite, bali anataka mtu mmoja aamini ya kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Unamtafuta Bwana wakati huu, amini ya kwamba yeye yupo. Maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Waebrania sura ya 11 hiyo mstari wa kwanza anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili unasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudia, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Nini maana yake? Ya kwamba kuna vitu ambavyo leo vinaonekana lakini havikufanyika, havikutengenezwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kuna mtu mmoja aliamini akatamka na vitu vikatokea. Ndivyo unavyotakiwa kuelewa ya kwamba katika hali unayopitia Bwana anaenda kufanya jambo fulani. Usisitesite. Yeye mwenye kusitasita Bwana hana furaha naye, hana furaha na yule mtu ambaye haamini ya kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Mimi sijajua unapitia changamoto gani, lakini nataka jambo moja, umwamini ya kwamba Bwana yupo na yeye anaenda kuingilia kati maisha yako na anaenda kufanya jambo jipya usiku wa leo, na utaenda kumwona Bwana akikusaidia katika hali unayopitia. Bwana anaenda kukusaidia. Mwamini Bwana, tembea katika imani, usiogope wala kusitasita, kwa maana yule mwenye kusitasita Mungu hana furaha naye. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Mungu umenipa kwa ajili ya kutamka neno kwa ajili yake. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya ndugu huyu ambao Mungu upo tayari kumsaidia. Msaada wetu atoka kwako Bwana, wewe uliyezifanya mbingu na nchi. Tunahitaji msaada wako Mungu uliye hai. Mtoto wako anahitaji msaada wako, mtoto wako anahitaji nuru yako, mtoto wako anahitaji kutendewa siku ya leo na usiku wa leo. Baba, ninaomba ukamtendee miujiza, ukamfanyia aliyo mema katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukamwondoe katika mtego uliomshikilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaondoe balaa zote, hila zote, uharibifu wote, nguvu za giza, ukamweka akawe huru leo, akuamini wewe, akuamini wewe tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Maombi haya ni kwa wakati ulioamriwa. Bwana endelea kukutetea. Wakati ulioamriwa ni wakati ambao unakuja kutatua tatizo linaloendelea ndani yako. Mimi sijajua ni kwa namna gani ulikuwa katika hali ya kuhitaji msaada kwa Bwana na ulikuwa una sita sita na kuogopa, lakini Bwana akupe ushujaa wa kumwamini ya kwamba kila kitu Bwana anaenda kuingilia kati.
Yamkini sasa hivi uko kwenye huzuni kubwa, uwe una uhakika kwamba maombi haya Bwana anaenda kuingilia kati. Yamkini uko katika stress, Mungu anaingilia kati na utashuhudia vile ambavyo Mungu amekutendea. Nataka mtu mmoja ashuhudie mara baada ya maombi haya kuna kitu gani kimetokea. Nataka mtu mmoja aseme nilikuwa hivi, baada ya maombi kimetokea hiki. Nitafurahi kusikia ushuhuda wako wewe ambaye Bwana amekutendea wakati huu. Basi Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukajiungamanisha kwa sadaka yako kwa ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku ulio mwema. Amen.